Ati mnasema nisiogope? Eh? Mimi niko chonjo, my friends. Ni vile tu majukumu ya kuendesha Kenya ni mazito na lazima ni balance mambo mingi. Lakini mimi nataka niwahakikishie tunataka amani, tunataka kupeleka taratibu taifa letu la Kenya na Kenya itafaulu. Walisema tusipitishe finance bill. Mimi nimewacha finance bill. Nikawaita wakanasema hawataki kuja kuzungumza na mimi. Wakaniambia niende huko kwa X. Mimi nikaenda kwa X. Wakatoroka huko, hawakukuweko. Wakaniambia tuitishe mazungumzo. Nimeitisha mazungumzo, wamekataa. Nimewaambia, wanaendelea kusema wao ni faceless, wao ni formless, sijui wako nini. Mimi nimewaambia sasa, my friends, I have given a chance to everybody to say whatever they want. It cannot continue like this. The country is much more important than any group of people. We must stand together as a nation, protect our nation, and make sure that Kenya is a democracy. Tunaelewana ama namna gani jameni? Tuko pamoja? Watu wa Bomet, mnasema tuwe na amani? Mnasema we want peace. Eh? Mnasema you want peace. Turudie, we want peace. Mnasemaje? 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 Hebu nisikie tena. Tunataka amani, sio? Sasa sisi tunataka amani. Mtu akiwa na maneno akuje kwa mlango ya mbele atuambie ako na mpango mbadala, auzie Wakenya, Wakenya wataamua. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana kufika hapa nyumbani na ati mnasema nisiogope? Eh? Mimi niko chonjo, my friends. Ni vile tu majukumu ya kuendesha Kenya ni mazito na lazima ni balance mambo mingi. Lakini mimi nataka niwahakikishie tunataka amani, tunataka kupeleka taratibu taifa letu la Kenya na Kenya itafaulu.